Alright, so Mange Kimambi ameamua kumlipua Baraka the Prince, ambapo siku za hivi karibuni ameoa Bwana Baraka, na ni siku ya jana nadhani ameoa na amefunga ndoa na mwanamama kutokea huko London. Mwanamama huyu ni Mtanzania mwenzetu na Baraka ameweza kufunga naye ndoa. Sasa Mange Kimambi ametuletea story nzima jinsi ilivyokuwa, huyu mama ni nani na kwa nini Baraka ameweza kumuoa. Na huyu mpambe wa huyu mama ni mtu maarufu tu huko mitandaoni, anaitwa Salma, ni kungwi nafikiri wenyewe mnaonaga. Sasa Mange alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba Baraka the Prince ameoa mke wa mtu. Wajameni, mmelala ama? Okay. Anasema anyways, ni hivi. Jamani, Baraka the Prince ameoa kisirisiri. Tatizo la kuoa kisirisiri ni ameoa mke wa mtu. Huyu mke wa mtu anaitwa Asia Ali, huwa anaishi London. Huko London ameacha mume na watoto wanne, lakini mtoto mmoja tu katika wale wanne wa miaka 4 ndio wa mume wake. Nirudie tena, huyu mwanamke aliolewa na Baraka the Prince akamwachia mume wake watoto huko London, watoto wanne, ambapo watatu sio wa huyo mume. Huyu biharusi ameondoka London, ameaga na kwenda vacation Bongo kuona familia. Sasa kafika Bongo na vipaundi vyake, Baraka the Prince akamdaka pap. Huyu biharusi sio mzima haki, hajapewa talaka hata moja, na amemwachia mwanaume watoto watatu ambao sio wake. Hivi mwanaume akiwadhuru hao watoto kwa hasira je? So mwanaume anaona mitandaoni kwamba mke wake ameolewa, then akae huko anamlelea watoto wake. Hivi mnajua kuwa watu sio wazima? Hapo Baraka anamla tu vipaundi vyake hivyo mpaka viishe. Na huyo anayejiita sijui ni mama yake, sidhani kama ni mama yake kweli. Maana it seems yuko excited kweli kweli, Asia ameolewa na superstar. Sidhani kama ni mama mzazi huyo. Hiyo picha ya pili ni Asia akiwa na mume wake huko London. Hizo ni picha ambazo zimepostiwa huko. So habari kubwa siku ya leo jamani ndo hiyo, Baraka ameoa kwa siri, hataki watu wajue. Sasa tujaribu kupita katika ukurasa wa Baraka the Prince ili tuweze kuona kama kuna chochote amekiposti kuhusiana na harusi yake ama biography yake. Tunaona katika bio kuko empty, that means kwamba hajaandika kama yeye ni husband now. Lakini pia katika posti zake mara ya mwisho kabisa ameposti 1 hour ago, ambapo kuoa ameoa tangu jana, lakini hapa ameposti the new festival in town, so kuwa tayari na nini, hilo ni festival vibe la mtaa na nini, vitu posters ndizo anazoziposti, kazi zake na vitu vingine.
Moja mpenzi, yani permanent love. Oh yeah.
Baraka ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana wanaojua kuimba, yani ni wanajua kuimba mpaka wanajua tena. Na nikukumbushe, Baraka ameshawahi kuwa na mahusiano na Naji ambaye kwa sasa hivi hayuko Bongo, yuko zake mbele huko anaendelea na maisha yake, kwa sababu pia kulishatokea migogoro. Unajua Baraka ni mtu mwenye hasira sana, ndio maana pia aliweza kusema hadharani kabisa kwenye show jukwaa la kwenye show gani ni Fiesta ni nini, kwamba anamchukia Alikiba.
Mahusiano ya kimapenzi unaambiwa, kwanza kabisa inaanza kutamaniwa.
Then akaendelea kwa kufanya vituko mbalimbali ambavyo kwa mtu wa kawaida mwenye akili zake timamu sio rahisi kuweza kuvifanya hivyo vituko, hasa kwa girlfriend wake yule ex girlfriend wake Naj. Tuone Naj, tupite katika ukurasa wa Naj ili tuweze kujua nini ambacho kinaendelea kwa upande wake. Kwa sasa hivi location za Naj zinasoma yuko London, United Kingdom, ndiko huko sasa alikoamua kwenda kuendelea na maisha yake baada ya kupitia katika toxic relationship na Baraka the Prince. Hatimaye akaamua kujikataa na kwenda kuishi maisha yake mengine, kwa sababu mwisho wa picha bwana ya maisha ni weka mbele kwanza furaha yako. Maana unaweza ukajikuta unaishi maisha kumpa mtu mwingine furaha, alafu kumbe wewe unajitahidi umpe furaha huyo mtu, hata hiyo furaha yenyewe haioni kwa sababu tu hajakupenda. Ndio maana mimi binafsi waga napenda sana kama mtu uko kwenye mahusiano, basi make sure uliye naye kwenye mahusiano mnapendana, au anakupenda. Hata kama wewe umpendi sana, basi awe anakupenda yeye. Hiyo inakuwa ni easy kidogo wewe kuweza kuishi maisha mazuri, lakini sio kama hivi ambavyo Baraka the Prince alikuwa anafanya. So this time akaamua kuoa, na aliyemuoa tena ndo huyo mwanamama kutokea London. Hajataka hata kumposti, humu amejaza picha zake, lakini kwa vile Baraka anaonekana ni abusive man, sijui kama watafika mbali. Mimi ndio mtazamo wangu, lakini nawaombea mema kama kweli hiyo ndoa imebarikiwa na huyo mwanamke amepewa talaka, labda hatujui. Tunaombea kila la heri waweze kufika kule ambako wanataka wao kwenda, lakini tofauti na hapo basi ndoa itakuja kuwa wia vigumu mno.
Shoga zako kamisi mtuko. Jamani,
Jamani, Baraka huwaga anaamsha kweli kweli. Tena sana. Yaani akienda kufanya show watu wengi wamekuwa wakipenda sana vibe lake, lakini tabia zake sasa za nyuma ya pazia ndizo ambazo zimekuwa zikileta ukakasi sana sana mno, na tabia zake hizi za kuchukia chukia. Unajua kuna watu wanakuwa na anger issue. Hili tatizo inabidi tutafutiwe tiba kiukweli. Watu wote wenye hili tatizo kama mimi inabidi tutafutiwe tiba mapema sana, kwa sababu unakuwa unakasirika na vitu vidogo, kitu ambacho wakati mwingine unatoka kukitake easy, wewe unakuwa huwezi. So Baraka the Prince ndivyo alivyo hivyo. Sasa huyu mwanamama wa watu sijajua labda watakuja kuwezana, lakini ndio hivyo. Mama ana mume wake huko London na amemwachia watoto. Hatujui kitu gani kitakuja kuhappen huko, hatuelewi, lakini tunaomba kitu kibaya kisiwatokee watoto wa yule mama, kwa sababu ukizingatia pengine labda yule baba alikuwa hajui kama hawa watoto walikuwa sio wa kwake, labda alikuwa anajua ni wake, then suddenly anaona tu mambo yako mitandaoni, mkewe ameolewa na ameondoka tu vizuri kwamba anakwenda vacation Bongo, alafu anaona vitu kama hivyo, inakuwa inakata. Alafu mimi nawajua wanaume bwana wanakuwa na hasira sana, hasa inapokuja swala la kusalitiwa. Sasa sija akachukua maamuzi magumu huko kwa watoto kwa kumkomesha mama yao, itakuja kuwa kama picha la kivita vile, kwa sababu kuna wanawake, mimi I hope kama kuna wanawake wanakuwaga hawajielewi, kwa sababu ukiwa kama mama ambaye umekwenda leba, umejifungua kwa uchungu watoto wako, huwezi kuwaweka katika mazingira ambayo unadhani ama unajua kabisa itakuwa hatarishi, unless kuna vitu mwenyewe anavijua kwamba haviwezi kuja kutokea kwa sababu zake za msingi. Lakini tofauti na hapo, alitoka kujifikiria sana juu ya hiki kitu ambacho ametaka kukifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa sana hiki, kumwachia baba ambaye watoto sio wake na umembambikizia na unamwachia na anaona mtandaoni umeolewa. Just imagine ukiwa kama mwanaume, just imagine feeling gani itakayokujia, nini utakachokifikiria. So tuwaombee tu watoto na huyu mama pia akili zake ziweze kukaa sawa. Lakini tumesikiza tu story upande mmoja, hatujasikiliza upande mwingine wa huyu dada ambaye yeye ndio ameamua kuja kuolewa na Baraka the Prince. Alafu kizingatia mama ni umri mkubwa, yule ni mkubwa kwa Baraka. Baraka hawa ni watoto wa 94 hawa. Sasa huyo mama ni mtu mzima kidogo, tayari ana watoto wake hao, lakini Baraka ameamua kujiweka. Unajua tena nguvu ya pound. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anakataa pound bana. Kwa hiyo wewe fanya tu Baraka the Prince ang'are nini, tumuone hata akiwa gizani. Ukimalizana na hela zako ama akimalizana na hela zako, ataendelea na watoto wa mjini. Huyo ndio Baraka the Prince bana, anaga swala la mchezo mchezo. Yaani atakagi utani inapokuja swala la pesa. Na sio Baraka tu, vijana wengi wa mjini bana wanapenda kitonga. Yaani iko hivyo. Unakuta vijana wasanii wakubwa, mastaa, wanapendeza, wanachora mitatuu, wana shine, lakini swala zima la pesa wanakuwaga hawana. So zinapotokea opportunity kama hizo, maana hiyo mimi naweza nikaita ni opportunity. Amejilengesha mwenyewe, basi Baraka anamalizana naye. Ndivyo maisha ambavyo ya watoto wa mjini siku hizi yanakwenda. Yaani tukubali tukatae, tumeshayaona sana, tumeyaona mengi. Watu wanaingia kwenye mahusiano sio kwa sababu ya mapenzi ya dhati ya mioyo yao, ila kwa sababu ya dhiki na shida ambazo wanazo. Mimi sina la ziada bana, tukutane tena next time. Bye bye.